Ngoja.
Are you mad?
Ngoja niseme, ngoja niseme.
Are you crazy?
No, hapana, ngoja niseme mami.
Eh? Useme nini?
Ngoja niseme.
We ni muongo.
Eh?
Ngoja niseme.
Mbona ulisema uongo? Kalija gani?
Zungu.
Kalija gani hiyo ya ujinga?
Basi ngoja kwanza nitasema.
Ah, no.
Ngoja nitasema.
Eh.
Ah, How can your mother beat me and uko
Hakuna kitu kama hiyo. Eh, sema ukweli. Eh?
Mama, hapana, mama.
Kumbe wewe ulitoka huko unasema weather ndiye imekushinda. Kuja kufanya ujinga huku kulala na wasichana wadogo wadogo.
Mama,
Tena hauna aibu.
Niseme.
Eh, unalala na sister ya daughter in law.
Bwana,
Ni uongo, si kulala na father in law. Kwanza father in law ananiheshimu sana. Huyu ni uongo. Hii ndio ilimleta huku.
Na si uliletwa contract.
Anadanganya.
Na si uliletwa contract.
Contract gani? Hakuna contract niko nayo na hakuna contract nilisign. Hakuna.
Hello guys, maswala kama tumsafiri shughuli kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Kwa unajua niliwaambia ni step by step mpaka tujue ukweli uko wapi, si ndio? So tumetafuta mama ya Evans. Ya so tumemtafuta, tumemleta kwa hapa hivi na tulimngoja mpaka akafika. Unaelewa? So kuna mambo inaendelea ndio maana tumekuleta. Unaelewa? So tunataka tukuulize maswali kidogo, from there tutaendelea, si ndio? Yeah. So unajua huyu?
Eh, namjua.
Kwanza uko salama?
Niko poa.
Unajua huyu?
Eh, namjua.
Anaitwa nani?
Sara.
Anaitwa Sara.
Eh.
Oh. Huyu ni kijana yako?
Yes.
Unajuanga amekuanga ameoa huyu?
Eh, najua.
Unajua?
Eh.
Mbona unaongea kisita sita? So hauko sure?
Anajua.
Haya. Na ule unamjua?
Ule ni sister yake.
Sister ya nani?
Sister ya Sara.
Oh, sawa basi hiyo ni vizuri naona unawajua. Na huyu unamjua? Huyo mzae?
Huyu ni mzee wangu.
Mm.
Eh.
Oh. Yes. Sawa, hiyo ni vizuri basi. So unajua huyu alikuwa Canada?
Eh, najua alikuwa Canada.
Oh.
Eh.
Unajua pia amejenga nyumba mahali wanakaa na bwana yake?
Eh, najua.
Oh, unajua?
Eh.
Haya. So unajua umesikia pia kuna mambo inaendelea, mambo lingine ilikuja ikaanza kuendelea sijui na mambo ya na maculture. Umesikia kitu kama hiyo?
Ah, sijaisikia.
Hujasikia kitu kama hiyo?
Hakuna.
Oh.
Mm.
Sawa.
Hujaambiwa? Unaona nilijua tu.
Sijaambiwa.
Muongo wewe.
Sijaambiwa.
Haya, sawa. So nataka nimuulize swali.
Mm.
Mbona huyu anakaa huku na huyu unakaa Mombasa?
Alisema Mombasa, weather ya Mombasa imemshinda. Sasa anataka kukaa Nairobi. Yes.
So ndio maana ukamwacha akuje.
Eh, nikamwacha akuje.
Eh.
Eh.
Na anafanya nini huku Nairobi huyu? Alikwambia amekuja kufanya nini?
Hakuniambia chochote. Eh.
So, anafanya kazi?
Afanyi kazi, aliretire.
Mm.
Eh.
Aliretire?
Eh.
Oh.
Mm.
So hapa Nairobi anakaa na nani?
Hapa Nairobi.
Mm.
Eh, alisema anakaa na my son.
Mm.
Mm.
Oh, anakaa kwa hiyo nyumba sasa.
Eh, wanakaa kwa hiyo nyumba.
Oh.
Mm.
Wewe unajua tu kwa hiyo nyumba wanakaa wawili tu peke yake. Yeye na kijana yake.
Eh, wawili.
Na kijana yake.
Eh, yeye na kijana yangu.
Oh.
Yes.
Haya basi poa. Ya so kuna mambo inaendelea na wacha Sara mwenyewe akuelezee. Then from there tutakuuliza maswali, sawa?
Eh, it's okay.
Haya. Sasa muelezee.
So nimetoka tu Canada juzi, just 1.5 weeks ago. Kukuja napata huyu bwanako na your son wananiambia ati there is a contract I have to sign, ati if I don't sign it, ati ya culture, ati nafaa kulala na yeye before nilale na huyu.
What?
Eh.
Eh?
Nimeshtuka sana ati I have to sleep with him before I sleep with him.
Mami, ngoja, ngoja, ngoja.
Is it true?
Ah, my son, my son. Ngoja.
Is it true?
Ngoja.
Wewe enda huko.
Ngoja, ngoja.
Umekaa kama paka yenye menyeshewa hata hujui kitu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Ah, ngoja, ngoja.
Is it true?
Ngoja.
Are you mad?
Ngoja niseme, ngoja niseme.
Are you crazy?
No, hapana, ngoja niseme mami.
Eh? Useme nini?
Ngoja niseme.
Wewe ni muongo.
Eh?
Ngoja niseme.
Mbona ulisema uongo? Kalija gani?
Zungu.
Kalija gani hiyo ya ujinga?
Basi ngoja kwanza nitasema.
Ah, no.
Ngoja nitasema.
Eh.
Mama,
Hakuna kitu kama hiyo.
My son, How can your mother beat me and
Eh, sema ukweli.
Mama, hapana, mama.
Eh? Kumbe wewe ulitoka huko unasema weather ndiye imekushinda. Kuja kufanya ujinga huku kulala na wasichana wadogo wadogo.
Mama,
Tena hauna aibu.
Niseme.
Eh, unalala na sister ya daughter in law.
My son, how can your mother beat me?
Hauna aibu.
Mama tulia, mama tulia.
Ah, mami ngoja, okay, ngoja, ngoja ni explain.
We.
Ngoja ni explain.
Mama achilia mzae.
We, are you mad?
Okay, wacha niseme. Wacha niseme. Wacha wacha.
Achilia,
Sema tuone.
Sema hiyo kitu anataka
Wacha niseme. Hey.
Simama hapa.
Hey.
Wewe.
kukalia kila mtu.
Hey. Na hawa mama wa siku hizi bwana.
Madhe, tumama tu hapa.
Simama hapa niseme kila kitu.
Atatuelezea tu. Tutakuelezea kila kitu venye iko.
Bibi yako, huyo wa mama wa siku hizi si ni bibi yako?
Mpaka tujue.
Wewe.
Kuja usimame hapa bro.
Wewe.
Toka hapo.
Hebu ngoja nikuulize.
We.
Ngoja mama, my son.
We. Na wewe toka hapa. Simama huku.
Achana na
Hauna right ya kukuja hapa kusema ujinga.
Msikize tu. Msikize tu. Mami, mami, mami.
I'm your mom. Mm.
Wacha kukua mkali hivyo na hizo macho.
Eh, hata naweza kukasi.
Kwanza
Eh, hizo vituko zenye mnafanya si mzuri.
Hizo vitu umevaa kwa macho
Za ajabu sana.
Ni za ajabu yenye sijaiona. Ai, za adabu. Tufyakwa.
Tulia.
Kumbe unaona? Si unaona hata yeye pia anajua kulingana na mila na desturi yetu hiyo
Hakuna.
Tulia.
Iko ndani yake.
Culture. Ngoja.
Hakuna culture.
Sawa tu mzae.
Hakuna culture.
Sawa.
Hakuna culture hapa.
Sawa, tulia tu.
Unasema nini?
Ma'am, sawa. So, hebu muelezee umalize. Acha kuelezea amalize story, then from there tutakuuliza maswali, sawa? Haya.
So wanasema ati kuna contract nafaa kusign, ati alafu nikisign watanilipa nilale na huyu mzee, alafu ndo nilale na bwana yangu.
Alafu uliwapata na wakiwa na nani kwa bedroom yako?
Hao watatu. Kwanza huyu ashafanya kitu mbaya sana, ameshalala nao wawili.
Ulilala na bwana yangu na mtoto wangu. Eh? You. You.
Sasa anajifanya bubu.
You slept. Eh? Ona huyu. Hata umbwa ikifanya hivi unabeba mguu.
Wote wawili.
Eh? Na mimi nikiwa na ugonjwa, baba yake akiwa na ugonjwa, si wote mtapata ugonjwa.
Utaambukizwa.
Utakunywa dawa.
Itakumaliza. Dawa gani?
Kunywa dawa.
Usijaribu, usijaribu.
Ngoja, ngoja.
We, nitakurarua. Unijue.
Nishajaribu.
Wacha kumraisia voice, yani mtu mkubwa, wacha kumraisia voice.
Wewe. Nitakurarua.
Eh?
Kwanza wewe kijana. Eh? Mbona umekaa maziwa lala hivi? Eh? Unafuata culture gani? Ume brainwash hata hujui kitu chenye kinaendelea.
Mzee ameniambia unajua kila kitu culture.
Unajua umefichwa hapa, huyu anakuharibu. Eh? Hebu ungekuja ungenipigia simu uniulize. Culture gani ya uchinga hiyo? Eh?
Nikuulize mami.
Aibu.
Nikuulize.
Eh, unaleta aibu kwa familia. Eh?
Hebu nikuulize mami.
Wewe mimi siwezi zaa mtoto kama wewe mjinga wewe. Eh?
Hebu ngoja kwanza nikuulize.
Eh.
Lazima ukubali hiyo culture.
Hakuna nakubali culture gani yenye si kufanya. Mimi si kufanya.
Haukufanya?
Si kulala na baba mkwe. Anamdanganya. Huyu anatumia
Tulia, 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 tulia waongee.
Anatumia hiyo nafasi kulala na nyinyi wote. Ni uongo, si kulala na father in law. Kwanza father in law ananiheshimu sana. Huyu ni uongo. Hii ndio ilimleta huku.
Na si uliletwa contract.
Anadanganya.
Na si uliletwa contract.
Contract gani? Hakuna contract niko nayo na hakuna contract nilisign. Hakuna contract niko nayo please. Hakuna contract and you.
Nini?
You.
Usinishike mashati tena.
You.
Usinishike mashati tena. My son, can you tell your mother that I'm also very I'm still a young Mwambie I'm very acrobatic.
Wewe toka hapa. Wewe nao toka hapa.
Mwambie I'm very acrobatic, eh? Wewe mam, sikiza.
Eh?
Sikiza. Mimi kama mzee.
Wacha watuelezee wao wenyewe.
Mimi kama mzee.
Mzee mgani? Na already umeharibu.
Mzee wa boma. Ah, ngoja ngoja.
Mzee wa boma gani?
Ngoja.
Umeharibu.
Msikize, lazima
Head gani?
Ngoja.
Head gani?
Haya, wacha ni explain.
Head vituko zenye unafanya tabu yenye inaendelea hapa. Eh?
Wewe.
Unaleta kazi kwa familia.
Ngoja,
Na unasema, oh, unajua hii kazi unajenga saa hii itaenda mpaka fourth generation.
Generation gani?
Eh?
Generation gani?
Umefanya kitu mbaya sana.
We are living and is
Mbona ulidanganya mimi nilala na father in law na si kulala na yeye? Eh?
Haukulala naye?
Eh? Si kulala na yeye, hiyo ni uongo.
Kumbuka 1960.
Eh? Ndio wachifu hii mambo yote.
Kumbuka 1971.
We, uongo.
Kumbuka 1971.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa ile nyumba.
Hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni uongo. Hizo ni vitu umejiundia wewe mwenyewe. Eh?
Kumbuka.
Ama umeenda kwa mashetani gani wewe?
Kumbuka.
Eh? Dini gani uko nayo hata ona umelea ndevu? Haukuwa na ndevu.
Ndevu.
Hizi ndevu umelea za nini?
Kwani ndevu ni dhambi? Si
Eh, si ni umelea za nini na hukuwa nazo? Umeenda kwa dini gani? Ona vile umejivalisha kama kijana na wewe ni mzee.
Hapana bwana, hii ni eh?
Eh? Wewe utanikoma.
Eh.
Yes. Utanikoma.
Yes my son.
Hawa wako pamoja.
Wewe.
Mam lazima timu za.
Hakuna, siwezi hii kitu yenye haiko. Wewe ndio umepotea. Inatakana ufuate masharti. Hiyo umepotea.
Lazima asimamie kitu iko
Si ulikuwa unataka hivi.
Huyu wewe ndio umepotea.
Si wanted this. Si ulikuwa unataka hivi.
Wewe.
Ndio dawa umepata.
Haya, tulieni basi.
Wacha wacha ilipuke.
Siwezi tulia kwanza. Juu mlikuja na moto. Si mlikuwa mnataka moto iwake. Moto inawaka.
Wacha iwake.
Moto inawaka.
Ade.
Mi bora najua hizo culture ziko.
Sawa, tulia basi.
Haziko.
Na mbona contract anasema ana?
Msaini.
Hapo utasema nini?
Sawa. So tulisikia kuna contract mtu anafaa kusaini kwa hiyo culture yenu.
Yes.
Sawa, kuna contract mtu anafaa kusaini. Kijana akioa lazima alale, huyo bibi mwenye anaoa lazima alale na baba yake kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo na hii haikuwa. Hakuna Sijui hiyo story hata kidogo.
So wewe hujui hizi story? Hujaisikia vitu kama hizo?
Sijai sikia.
So hii story ni uongo.
Hii ni uongo, huyu amejiundia ili kuachieve vitu the evil plan here. Eh. Hakuna.
Hebu ngoja nikuulize.
Mami,
Hakuna kitu kama hiyo.
waweza kumbuka wakati fulani 1971 wakati
Hakuna kukumbuka, hakuna kukumbuka, hiyo ni yako mnajiundia.
Mama, si labda ulikuwa msichana.
tulikuwa tumeweka mawe tatu tukipika.
Hakuna, hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Ulikuwa msichana mama. Vitu zenye ulikuwa msichana unaweza
Anajiundia vitu.
Hakuna
We bro.
kumbuka saa hii.
kuambia, hakuna hata hakuna kitu kama hiyo. Huyu anakudanganya, anakudanganya, hakuna
Hawezi kumbuka labda hata juu ulikuwa mdogo.
Hata huyo hata sifai kumuita bro.
nothing,
Anajua Kenya amepea mam na Sara.
hakuna, hakuna chenye
Wacha nimuexplainie.
We
wamenipea.
Usinishike.
Wacha nimuexplainie.
I'm telling you the truth and nothing
Can I explain to you?
Wacha wewe explain.
but the truth.
Wacha wewe explain.
Can I explain to you? It was in 1971.
Mzee sasa hapo umetudanganya.
In 1970.
Kwani unasema 1971 kwani
Ngoja tu. Ngoja tu.
eti 1971?
It was around nine, ngoja tu.
1970 anadanganya, hata anadanganya mimi miaka hiyo sifiki.
Ngoja, ngoja 19 around 19. Ngoja, ngoja,
Na unaona
Ni
ngoja.
anadanganya ati ni muongo.
muongo sana.
Ngoja tu.
71 sikuwa nimezaliwa.
Nasema, ngoja, ngoja, ngoja.
Unaona anadanganya.
Ngoja. Nasema vile tulikuwa tumekaa kwa kikao na wazee.
Hakuna.
Ona unabadilisha story.
Wazee wakatuambia mila na desturi yetu.
Mbona unabadilisha story?
Ngoja, mila na desturi yetu inasema ya kwamba, ngoja niseme.
Mzae. Wacha
Ngoja niseme.
Wewe uongo yako imefika kikomo saa
explain, wacha explain.
Ngoja niseme.
hii. Eh?
Tulikuwa tumewasha moto.
Uongo yako imefika kikomo.
Tulikuwa tukiwasha moto, mila na tukaanza kufunzwa mila na desturi.
Hakuna mila.
Hii mila na desturi tukafunzwa kwamba kabla mama yako, kabla ulale na bibi yako wakati utaoa, hakikisha ya kwamba wewe umewachia baba yako akalala na mwanamke mtarajiwa.
Hakuna, hakuna. Mimi si kulala na baba yako. Mimi si kulala na baba yako.
Huyu nilimkalisha chini nikamwambia, unasikia we ndugu yangu mkora, we unashinda kutuchukua chukua picha hapa.
Hakuna kitu ya kukalisha chini. Au kunikalisha chini.
Uko na bibi mwingine basi.
Au kunikalisha chini wewe my friend.
Uko na bibi mwingine.
Unadanganya. Yes. Unadanganya.
Juu amekana
Uongo.
Siku gani umenikalisha chini?
basi uko na bibi mwingine.
Si ni uongo yako unajiwekea. Ili unataka kuachieve hivyo plans kwa hao watoto wawili wasichana.
Kuna kitu anataka kufanya, anataka kunikosea sana.
Wenye wako innocent. Kuwakosea heshima, mzee mwenye hauna heshima.
Mimi.
Aibu.
Mam.
Aibu kubwa.
Unaongea tu ujinga.
My son.
Utaficha wapi aibu?
My son. Ngoja kwanza ngoja kwanza.
Eh? Hadi ume brainwash kijana yangu anafuata maneno, ona vile anakaa.
Anakubaliana tu na vitu.
Kijana anakaa kama paka yenye imenyeshewa.
Brainwashiwa. Mama, hapa hakuna mtu amebrainwashiwa.
Ona kijana yangu vile anakaa. Eh? Unadanganya vitu, unadanganya vitu, unataka kuachieve hivyo plans kulala na hao wasichana. Eh? Hiyo ni nini?
Wacha nikwambie kitu moja.
Hiyo naniletea ni nini?
Ah, si, ah.
Eh? Umenikosea heshima mimi mama, umenikosea heshima. Eh?
Kwa hiyo lazima ukubali.
Umenikosea heshima hadi kwa father in law.
Si ndio mtanipon?
Lazima ukubali.
Na wewe unyamaze.
Mtanipon.
Unajua nini? Unyamaze.
Usiniambie ninyamaze.
Nyamaza.
Nitakutandika uone namba 8 wewe.
Wewe usinishike hadi
Wewe,
Point.
wewe.
wewe.
Wacha kumpoint, tujiheshimu.
Usinishike hadi wewe. Mimi?
Huyu ni mkubwa.
Na nimelala na kijana na
Sasa my son,
Unakuja kulala na huyu
mzee wako.
what's wrong with you?
Nimelala na mzee wako.
unalala una wewe, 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 wewe.
Si ulishindwa kulala na yeye? Ulishindwa kulala na yeye?
Wewe pesa ndio ilikuleta na utaenda.
Kijana wako mwenye akaoa alishindwa kulala na yeye pia yeye.
Na utaenda.
I did the needful.
Eh? Hivyo plani zako zitazima. Let me tell, zitazima.
Haziwezi, haziwezi.
Na huyu wewe.
Haziwezi.
Ah, wewe.
I will deal with you.
Wewe.
Properly.
Wewe.
I will deal with you.
Nataka unisikize. Na sasa kila mtu anyamaze nisiongee.
Siwezi kukusikiza. Ah, hakuna kuongea. Wewe saa hii si mwanaume kwa sababu ukilala na sister ya daughter in law, wewe ni unafanya nini?
Bas kila mtu
You are not a man.
kwani iko shida gani? Why am I not a man?
You are not a man.
Mimi ni ndume. Mimi ni ndume.
Ndume gani?
Mimi ni ndume.
Ndume gani uko na laana?
My son, my son.
Eh?
Do you look like pakemenyesha wewe ukijiangalia?
Yes.
Mimi ni mwanaume.
Sasa wewe ni
Asante.
A very young smart man.
mwanaume gani hata kuongea uko sauti iko low, umelaliwa
Mimi niko Hii ni culture, hii ni culture.
hata usikizi bibi yako.
Culture gani niliwapata wote watatu?
Eh? Unasema culture.
Kwanza nyumba
Hii ni culture.
Bibi ana nyumba ni bibi
Mzae ndio head ashaongea.
Sasa wewe shida yako ni kufuata story
yako ndiye anatoa pesa. Na unasema bibi yako ndiye anatoa pesa. Wewe umekaa tu na baba yako, kazi yenu ni kukula pesa ya huyu msichana.
na hata bibi yake, hiyo pesa tunafanya nao maendeleo.
Bibi yako anatuma pesa mnakula. Unafanya nao maendeleo ni yako.
Hata mama ya msichana,
Ni yako. Pesa ya Ridayo ulipeleka wapi?
ngoja, hiyo pesa tunafanya nao maendeleo.
Eh? Ulipeleka wapi ndio kuja ukule pesa ya wenyewe?
Hata mama ya msichana, wewe si mama yako, si tunafanya naye mama ya msichana,
Eh? Pesa ya Ridayo ulipeleka wapi? Tell me. Yes?
wewe tunafanya maendeleo.
Maendeleo gani?
Tume hapana, we si mama yako
Maendeleo ni kulala na wanawake.
Mwambie ukweli, mwambie
Maendeleo ni kulala na wasichana.
hata bas,
ukweli, mwambie ukweli. Maendeleo ni kulala na wasichana wadogo.
Ni kulala na wasichana wadogo.
Mwambie ukweli.
hata mama ya huyu mama, sorry, wewe mama Sara, mama yako tunafanya naye biashara.
Mama ya Sara.
Biashara gani?
Hiyo pesa ukituma, ngoja, hiyo pesa si kulala, tunafanya
Kwani yeye pia mnalalanga na yeye? Biashara gani ya kulala? Eh?
Mzae unajua umepatikana.
maendeleo.
Maendeleo gani?
Kwani hiyo maendeleo lazima ni
Biashara ya kulala. Yeye anaweza kubali pia ulale na watoto wake wote.
wewe uko Mombasa, hutaki kuja kwa mimi wewe.
Hapa hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Unamtumianga pesa unasema
Nani alitoroka mwingine? Nani alitoroka mwingine? Nani alitoroka mwingine?
Mbona ulitorokwa?
Nilikwambia sitaki weather ya huko
Mbona ulitorokwa?
Utaki weather na mbona ulisema utaki weather na huku unafanya nini?
ndugu yangu.
Jua itakuua.
Unafanya nini?
Jua Ushaisikia imeua mtu.
Mwenye picha. Mwenye picha.
Hakuna hapa ndugu na hakuna kuua.
Mwenye picha.
Wewe ndio utauawa kwanza kwa sekundi 2.
Mwenye picha. Mwenye picha.
Eh?
Kuna mahali Kuna mahali imesemekana ya kwamba afadhali mwanamume akae juu ya nyumba than kukaa na mwanamke ambaye ni prrrr, pa, pa, pa.
Utauawa wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni excuse yako.
Ukiona mimi nilitoka Mombasa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
After hizo miaka zote sasa ndio unajua ati ako na parapara mingi.
Hiyo miaka yote mtoto akuwe hivi ndio ujue.
Mwanamke ananishika hivi mbele ya watoto.
We, na ukifanya mchezo nitakuwekelea kofi.
Wewe.
Eh, nitakuwekelea kofi.
Wewe mimi bado ni barubaru.
Eh, hata hizo ngumi tutakunja. Tutakunja ukitaka ngumi tutakunja. Eh. Usijese. Eh, tutakunja ngumi. Eh, nonsense.
My son, can you talk to your mother?
Nonsense.
Ambia mama yako.
Huyu hana nguvu ya kuongea na mimi kwa sababu yeye ni mwanamke. Ana behave kama mwanamke. Hata bibi yake anamshinda akili. Eh?
Wewe.
Eh, bibi yake.
I can charaza you.
Eh, huwezi fanya kitu. Eh, you can't do anything. Eh?
Mimi hautaniletea.
You can't do anything.
Huwezi letea mbele ya
Aibu gani? Nyinyi ndio mko na aibu.
Huyu ni mtoto.
Mtoto mwenye ameharibu.
Haya.
Sawa.
You can't do anything. Eh.
So mzae, ulikuwa unasema bibi yako anajua mambo ya culture. Na amekuja hapa amesema kitu kama hiyo hajui. Mbona unadanganya? So umeona ukweli umeanza kutoka.
Wajua?
Ehe.
Wacha nikwambie kitu moja. Wewe kwanza nakushuku sana kwa sababu ninaona kuna collab.
Achana mambo ya kunishuku mzae. Ulisema bibi yako anajua.
My daughter in law, are you collaborating together? Mume collaborate.
Sema ukweli.
Mzae, so wanadanganya.
Sema ukweli.
Nikikumbuka
Sema ukweli, wacha kukumbuka.
Kusema mambo ya kukumbuka.
15 years ago.
Hatutaki.
Unaona sasa tukianza nilikuambia huyu ameniruka. Mam pia ni kama ameruka mzae.
Ah, mlikuwa mnasema mama yenu anajua. Ulikuwa unasema mama yako anajua.
Aliambiwa.
Hapa kitu ni sawa.
Hapa kitu
You will know things soon. Ile contract nilisign, mamangu alibaki nayo. My mom, she was to deliver it.
Na si ulisema alipea huyu, mbona unadanganya?
Eh.
Mama yangu alikuwa, mi I knew alikuwa amempelekea hiyo contract.
Hakuna kitu kama ulisema amenipea.
Lakini kama hujapewa contract, ingoje.
Na igoja ya nini? Na wacha ikuje ndio utaona.
Utasign. Mzae si atasign.
Siwezi sign.
Utasign.
Nani asign? You utajua mimi ndio kila kitu kwa jikoni.
Na mimi ndio kichwa.
Eh, kichwa gani?
Wewe ni jikoni, wewe ni kila
Kichwa imeshafyekwa. Yes, imeshafyekwa kwa sababu una namna.
Imefyekwa na nani?
Eh?
Wewe.
Unakuja kulala na watoto.
Na ni mzuri.
Eh?
Hauna aibu.
Na ni mzee. Hauna aibu. Hata umeangusha wazee kwa kijiji.
Wewe. Nani mimi?
Hizi ndio?
Mimi barubaru hivi ndio.
Sasa uko na usemi, hauna usemi sahi.
Sasa mbona anakuja Mbona anakuja kukaa kwa nyumba ya kijana?
Hauna usemi. Eh.
Mbona alikuja kukaa?
Mbona aliamua kufanya hivyo?
Kwangu ile nyumba naweza ifanyia nini?
Si ni mimi nimejenga. Mbona unaita nyumba yako?
Lakini si ni kubwa, mbona
Hapana.
Baba yako hafai kukuja kukaa kwa nyumba yako na huyu na huyu. Ni vibaya sana.
Huyu hajakuwa, mimi ndio nimekuwa.
Ni vibaya sana. Eh, wewe umekuwa lakini wewe na huyu ni sisters. Eh.
Lakini si lazima ningeshughulikia nyumba.
Hakuna unashughulikia mpaka unashughulikia vyote.
Na bwana yako
Eh? Unashughulikia kila kanungo pia. We.
Eh, nakubali. Kwani utanifanyia?
Culture. Hiyo ni
Utadu?
So mzae, kuna mambo unaendeleza yenye sisi hatujui. Juu amesema hizo mambo za culture hajui.
Kwa sababu- Huyu alikuwa ng'ambo.
Huyu ni kama ako kwa mashetani huyu.
Na Hakuna shetani.
Hakuna ako kwa hii mavitu ametoa wapi hizi?
Hakuna shetani.
Hizi.
Hizi.
Hakuwa na ndevu, amelea ndevu. Ona mapete, angalia pete. Hizo pete ni za nini?
Ona.
Na hakuwa nazo.
Huyu alikuwa ng'ambo. Na huyu akachukua usukani ili to protect what we call cultural continuity. Sasa vile alichukua ndio nataka kuexplainia mama. Huyu akaamua Ngoja.
Hakuna kitu kama hiyo. Ah, no.
Na huyu unaweza kumbuka wakati fulani.
No, una protect na wajaoana.
Ngoja ongea.
Huyu unaweza kumbuka nilimwambia vizuri sana.
Yeye alilala na baba yako.
Mpaka akasema, oh, hivyo ndio culture yenu inakuanga. Akanika akasema yes.
Answer the question.
Na vile akasema yes, nikakwambia sasa kitu utafanya Mimi naenda kuchukua safari.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo.
Ninakuacha hapa, baba yangu anakuja. Alafu akaniambia akasema Oh, lakini na sasa baba Baba yako hata nioa kininge.
Hakuna. Uongo. Hakuna kitu kama hiyo.
Akasema nikamwambia wewe kuwa tu na ujasiri.
Hakuna. Hakuna.
Lazima baba yangu apitie kwanza.
Hiyo ni uongo wako unasema.
Na mimi nikatoka nikaenda kutembea, Nikaenda Nikaenda kuleta ng'ombe.
Hakuna kitu kama hiyo. Na hii haikuwa. Na hii haikuwa.
Vile nienda kuleta ng'ombe, mimi nikamwacha.
Hakuna. Hakuna.
Vile nilirudi kama alifanya alinidanganya, aliniambia- Nikampata amekaa kwa kiti akasema ya kwamba "Eh, baba ati baba akasema baba yako alikuja hapa.
Wewe ongea uongo yako, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, is nothing like that. Hakuna.
Unajitungia.
Na hivyo ndio mimi nikasema bas.
Eh, yeye anatunga maneno yake, hakuna.
Nyinyi ndio
Hakuna.
Amukukuwa
So hizi mambo za culture wewe haujui.
Ah, sijui na hakuna, na mimi sijai lala na father in law.
Kwani yeye ni mwenda wazimu kusema hajafanya kitu kama hiyo?
Father in law ananiheshimu. Huyu ni vitu zake amejitungia Na vitu zake anafanya kujua kuna kitu ako nayo.
Na wewe hebu sema ukweli. Yaani hujasema ukweli.
Lazima aseme ukweli, kuna kitu anafanya kwa sababu hata hizi pesa si zake.
Pesa gani?
Imagine ako na si hata si
Si ni pesa zake.
Pesa ikikuja kwa
kijana yake ako very less.
Oh, huyu ni lazy.
huyu, pesa ikikuja
Kijana ako lazy, amekaa tu na baba yake kwanza ndiye ana control pesa za girlfriend.
na pesa na tunafanya maendeleo na mama ya Sara.
Na ako tu maendeleo gani?
Oh,
Tunafanya maendeleo na mama ya
Maendeleo
so mama yako
Sara.
mama Sara, mnanyanyasa huyu msichana.
Mbona mimi sijajua kitu kama hiyo?
Mama hajakwambia?
Mnanyanyasa huyu msichana.
Hapana.
Hajakwambia hizo ma investment?
Eh.
Unadanganya. Juu hata mimi namtumianga pesa.
Huoni zile investment tumefanya hapa? Wewe huoni investment yoyote?
Investment gani?
Eh?
Investment yenye wamejenga huko nyuma.
Huoni?
Hii nyuma. Hiyo ndio nasema investment.
Daddy. Hebu ambia bibi yako.
Mimi naona hapa
Utanijua wewe.
We.
hata mwake wake hadi mlipe huyu.
Hakuna kitu kenye hakuna
Mtakubali.
huyu ni kijana yako umezaa.
kukubali.
Hapo sasa.
Ni kijana yangu nimezaa lakini
Wanakuanga na baba yake hivi.
Wacheni mnashikana nini mkono?
We, wacha kupiga mtoto mbele yangu wewe.
Ah, mzae wacha. Ah, we, mzae wacha.
Wewe. Ah, haya basi ngoja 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 basi sawa, sawa.
Mzae utapigwa. Unajua video.
Wewe.
Mnafaa kujiheshimu.
Imetuleta hapa sasa shule.
My son.
hakuna kitu kama hiyo.
My son, relax. Kama niko hakuna mtu atagusa wewe.
Hakuna. Mimi ndio nilikuzaa, nilikupepa hapa miezi 9.
Lakini mam lazima
Hakuna kitu kama hiyo.
hii ni culture.
Ah, mama, vitu zingine
Mimi siwezi ona ukiharibika ama maisha yako iharibike, future yako iharibike kwa sababu ya huyu mzae. Huyu amemaliza yake.
Ameretire.
Wewe.
Tulia.
Ameritire, amemaliza yake. Anataka kuingia kuharibu maisha yako kwa nini?
mileage ako nayo.
Wewe
Ameshamaliza maisha yake.
Hajazeeka, ako na mileage bado.
mpaka hii mpaka nitajaribu mpaka kichwa yako itakucha sawa. Wewe uko sawa. Wewe ulifanya aje mtoto wangu?
Mimi niko sawa.
Mahali kuna wazee,
Ah, kuna wazee gani? Hapa hakuna wazee.
mahali kuna wazee, mahali kuna wazee, mahali kuna wazee mambo yaharibikani.
Wewe si mzee kwa sababu already umeharibu. Hakuna wazee. Wewe unajua face yako hata Yesu onekana kwa watu.
Akili yako sawa.
Unaona yenye umefanya hapa is a taboo.
Wacha tuonyeshe vijana njia ya kufuata mila na desturi.
Hakuna mila hapo.
Wewe ni mama, huyu ni kijana yako.
Mila ni yako.
Mimi ni mzee wa boma.
Mila ni yako. Hiyo ni tabu.
Au
Tufunze vijana mila.
Hakuna kitu kama hiyo.
behave kama mzee, au behave.
So kutoka kitambo huyu jamaa, huyu mtoto wako akitafuta magari friend, alikuwa anaitanga kwa baba yake analala na wao. Ulikuwa unajuanga hivyo kutoka kitambo?
Mimi sijajua. Kumbe alikuwa anafanya hivyo.
Haujajua kwa nini? Ngoja, ngoja, ngoja.
Ulikuwa unafanya hivyo wewe?
Mami, mami.
Ah, we.
Wewe my son.
We chilia wewe.
Wewe pia toka hapa.
Wewe wacha kusileta nini hapa.
Wewe
Hautapigana mbele yangu hapa kama mzee yako.
unataka kuniletea ukimwi wewe?
Ukimwi gani? The last time tangu nikuache Mombasa hauja
Unataka kuletea ugonjwa?
Au?
ya ye. Tangu nikuache Mombasa huja nini?
Wewe. Wewe.
We huyu si pia kuna mtu Mombasa.
Unajua mzae, mambo zako zimejulikana sasa.
Wewe mtu gani? Umemwona?
Juzi nilikupigia simu unasema huko kwa nyumba, ulikuwa
Hakuna kitu kama hiyo. Mtu gani?
Wacha kuongeza
wapi?
Hakuna mtu gani.
uongo.
Wacha kuongeza uongo.
Unaongeza uongo.
Hiyo ni uongo yako una create.
Nilikupigia simu ulikuwa wapi? On Friday nilikupigia simu ulikuwa wapi?
Si nilikuwa kwa nyumba, kwani naleta mtu kwa nyumba?
Na hiyo kelele nilikuwa nasikia ni kama ulikuwa kwa club.
Wewe. Si ni TV? Si ni TV?
Siku hizi uko na mtu Mombasa.
Wewe Mombasa gani? Si ukuje, kuja.
Tangu nitoke Mombasa umekuwa mkora.
Unafikiria mimi niko kama wewe?
Tangu nitoke Mombasa umekuwa mkora.
Unafikiria mimi niko kama wewe? Unafikiria mimi niko kama wewe?
Bro.
Wewe unanyamaza.
Huyu umekuja
Uchunga maisha yako.
Ona vitu bro,
kujaibisha, unajaibisha.
Unakubaliana naye umetufikisha
ona vitu
Wewe ndio
wapi?
umeleta.
umejaibisha, wewe ndio umejaibisha, umeanika hiyo
Ukiniangalia na kamtu anaibika. Na kamtu ameaibika.
Unafaa kuaibika.
Umeaibika. Kwanza wewe msichana,
Unafaa kuaibika.
Siwezi.
mwanaume ananga aibu kama mwanamke. Wewe unajaibisha kila dobi inaingia, kila kitu inaingia.
Siwezi. Kwanza wanakula wakiwa wote wawili, moja mbele mwingine nyuma. Wanakula wote double, twice.
Tutajua leo.
Aki mko na mambo mingi. Sasa mimi ni sasa kujua hizi vitu zenye zako mzao unasema ni uongo. Si unaona mama ya bibi yako amekuja, amesema hakuna vitu kama hizo za culture, si ndio?
Niaje?
Sawa? Amesema hakuna vitu kama hizo. Sasa imebaki wazazi wa huyu.
Eh?
Hakuna.
Si ndio? Si hakuna vitu kama hizo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini sasa amesema eti mama ya Sara, wazazi wa Sara wanajua. Si ndio?
Wanajua.
So nataka nilete wazazi wa Sara hapa hivi, nitawaleta mkutane na wao, si ndio?
Walete.
Muongee story kama ni ukweli.
Nataka tujue ni ukweli.
Sawa?
Ndio mbivu na mbichi itajulikana.
Yes. Na mimi nataka nijue.
Na ni wewe ndio utapatikana muongo.
Nani?
Na wewe.
Tutajua, itajulikana.
Mzee kama mimi niko na akili zangu.
Kwanza
Wewe ni muongo.
Kama wewe umeunda hii story kuharibu kijana yangu, utajua
Kijana ako
Hata
ujui.
shambamba, kijana ako shambamba.
aibika huyu.
Sambamba aje?
Unaona vile amesimama.
unajua sasa wanashare huyu wawili.
Sasa mna share na tena kuna wengine wanaletanga na analala na wao.
Mbele nyuma. Mbele nyuma.
Sawa.
Una aibu.
Sawa. So tufanye hivi, tutulie, nitafute wazazi wa Sara. Nimesikia pia mama yako anakuanga na ule sana. Juu wanafanya ma project pamoja, unaelewa?
Nimeshtuka sana. Nimeshtuka sana.
So siri itafichuka tu baadaye, tujue hizo ni dini gani zenye, yani hizo ni culture gani zenye wewe unajisemea.
Ndio ile pesa,
Zenye mpaka bibi yako ajui, juu ulidanganya eti anajua.
ndio ile pesa nilikuwa nasema huyu kijana akitumiwa Kuna ile nachukuanga kuna project tunafanya na Mama Sara. Si
Wewe unajua hiyo project?
Hey, sijaisikia kitu kama hiyo. Wewe
Mama yako ataitwa atasema.
Huyu hapendi.
Wacha tutajua, usinishike.
Unaona huyu anafichwa na mzazi, huyu ni kama pende.
Wewe wacha, hata una sei hapa.
Tunaongeanga na
Nyamaza niongee, una sei hapa.
Ah, wewe sikiza mzae
Unaongea nini?
Hiyo ndio the reason as to why.
na wewe.
Ona, huyu msichana, unasikia vile anaongea?
Wewe sikiza mzae.
Niko na jibu.
Hata wewe wacha kuongelesha sister yako vibaya, mheshimu sana. Imagine ana struggle, anatoa jasho, anatuma pesa. Na wewe kazi yako ni kiuno kiuno.
Panusha mdomo.
Hata badala ya kusaidia sister yako au huyu pesa atakula na wanawake wengine amalize. Badala ya kusaidia sister yako, mchukue pesa mfanye project.
So
Huo hao wajaoana. Eh?
information.
Hamuna hii.
Na kuchungia mzee na
Anatumika tu hapa na ajui.
Unachunga nini?
kuchungia kijana.
Unachunga nini?
Na wachunga
Akili yako ni mzuri wewe.
Wewe ndio the last, wewe ndio utaumia.
physically, mentally, emotionally.
Wewe ndio utaumia.
Hakuna.
Endelea kujidanganya.
Na wachunga.
Hakuna kitu kama
My daughter in law. What happened to you?
Wacha kuniongelesha.
Wacha kumuongelesha, unamuongelesha kama nani? Unataka kulala na yeye na unataka
Namuongelesha kama
Na utafaulu.
kumface daughter in law.
my daughter in law.
Hata una aibu.
My daughter in law.
Eh? Unataka kumwangalia?
Namuongelesha kama my daughter in law.
Ah, hakuna.
Wewe mama, kwani hiyo kichwa ulimea pembe?
Hakuna.
Kwani
Wewe na hii kichwa
Mzae.
ulimea pembe?
haifanyi kazi. Kichwa yako haifanyi kazi.
Mzae umepatikana sasa.
Nani?
You are crazy.
Ulikuwa unasema kali cha huyu anajua.
Hii kichwa haifanyi kazi wewe.
Eh?
Anadanganya.
Eh? Wewe na Black Devil mnafanana.
Hebu nikuulize ndugu yangu.
Eh?
Wewe nimegundua ni
Wewe na Black Devil mnafanana.
Huyu hata si ndugu huyu, hapa
mkora sana.
Yes.
Wewe acha kumuita
kwa ndugu yako huyu.
Mzae umepatikana tu sasa.
ndugu.
Ngoja basi Mama Sara atakuja.
Ah, si yeye amesema ni uongo.
Acha akuje.
Haina shida.
Sasa Mama Sara ndiye amebaki juu mlisema mlimpea contract akasign.
Haina shida.
Si ndio?
Eh, wacha akuje.
Sawa.
Si ndio?
Wacha akuje.
So Mama Sara umesema anajua ulala na sister yake.
Nataka nijue stand yako.
Mimi nakwambia
Mama Sara anajua ulala na sister ya Sara.
Hiyo mambo yote anajua kenye mmefanya.
yote.
Anajua, si ndio?
Anajua?
Yote.
Sasa pia yeye wacha tumlete. So from there tutaanza kuchunguza vitu zako ziko wapi.
Unadanganya.
Acha akuje.
Sawa?
Ni sawa, wacha tuone. Wacha tumuite tuone.
Hiyo mwanamke amemea.
Si ndio? So from there tukiwaleta unataka tuchukue step gani ya kufuatilia mali zako ama?
Eh. Eh, ningependa kufuatilia juu nimework so hard.
Ati?
Yes.
Eh,
Sawa.
Lazima afuatilie.
ningetaka
Yeah.
Ati nini amesema nini?
Asante.
Kwanza mzae tunataka tulete
Lazima afuatilie. Hata mimi nitamsaidia kufuatilia.
Hebu
Haya.
Asante.
nirudie tena, ati amesema nini?
Kwa sababu sitaki ujinga.
Kwanza tunataka tulete wazazi wake. Wazazi wake wakikuja tutaongea historia ya culture, si ndio? So tutajua ukweli uko wapi, hizi ni culture gani zako zenye wewe unasema umejitunzia ambako umeandika, umeprint makaratasi ya macontract.
Contract. Na hiyo mali alikuwa anasema.
Na utajulikana tu.
Contract za ujinga.
Eh?
Hiyo mali nimesikia ati anataka kuchukua ni gani?
Sini yake atarudishiwa.
Yeah.
Gani?
Na ni nani arudishie?
Tutafuatilia, hata mimi nitamsaidia.
Gani hiyo?
Hiyo mali ni ya kijana yangu na yake na mimi na mimi, sisi wote ni pamoja.
Kijana gani? Wameoana. Wameoana.
Nani?
Fikiria hivyo.
Mamsi, huyu ni my wife to be.
Ah, usinishike, wife gani?
Ni nyinyi mna complicate.
Oh, my wife gani? Your wife gani?
Na umelala na huyu.
Wacha
Wife
Anasema wewe
kunishika.
gani? Na umekontroliwa na huyu.
umelala na huyu.
Hapana, mimi
Mwanaume unafaa ukuwe na stand.
Amekaliwa. Amekaliwa.
Si kukaliwa.
napata wewe ndo unapata
Kalija gani? Hiyo kalija ya upusi. Eh?
Culture iko.
Tutajua
Kalija gani ya upusi?
Utakataa.
tu hiyo ni culture gani. Nitajua venye tutafanya tujue.
Hata huo ume brainwash hata hujui kitu.
Sawa mama.
Yeah. So guys,
Hauko sawa.
Hauko sawa.
Mzee kama mimi ninaweza poteza watoto kwa nini?
Acha we uzaa, hakuna uzee hapa.
Kwa tamaduni yetu mimi naweza
Hata
Hakuna uzee hapa.
poteza.
ushawapoteza.
Nani amepoteza?
Unasema utapoteza na ushawapoteza.
Nani mwenye anakaa amepotezwa hapa ni wewe.
Wewe wameanza
Unakula kuku na mayai.
Wewe ndio unakaa umepotezwa.
Eh?
Wewe ndio
Unakula kuku na mayai na unasema eh?
We mama, we unajua naweza piga we kofi.
Unakula kuku na mayai, hebu jaribu.
Ama unafikiri vile ulishika mimi mashati hivi?
Jaribu, jaribu,
My
usijaribu kumpiga.
jaribu, jaribu.
son come, my son come, my son.
Jaribu, jaribu.
mbona unaita your son mzae?
Come. Pita huku.
My son kuja uangalie huyu mama yako.
Pita huku. Pita huku. Nikupate kama umesimama na hii black devil.
Wewe, my son is here, my son is around.
Utaona. Alisana.
So nataka nileta wazazi wako, si ndio?
Your son.
Sawa.
Tuongee. So from there ndio tutachunguza tujue hii ni culture gani, sawa? Na ukweli utajulikana mzae. Umeona umeanza kujulikana wewe ni muongo.
Yes sir. Nani muongo?
Wewe.
Hawezi kubali.
Mimi ndio waongo.
Si ulikuwa umesema bibi yako alilala na baba yako?
Hawezi kubali.
Na si amekataa? Si ndio huyo hapa?
Ukweli, ukweli.
Listen, listen. Okay, wacha.
Amekataa mzae.
Mpaka ukweli umejulikana.
Let me explain. Huyu mama ni ile hasira vile nilimwacha Mombasa, nikakuja because naweza kumbuka
Hakuna kitu kama hiyo, si hasira. Si hasira na usiendelee. Ukiendelea utapokea kofi.
15 years ago.
Utaona namba 8.
15 years ago.
Usiendelee 15.
15 years ago tukiongea history yote nyinyi hamkukua.
15 your foot.
Tulikuwa naye akiitikia kwamba baba yangu amekuja.
15 hakuna kitu kama hiyo.
Ni
Hiyo ni uongo.
Ni uongo mtupu.
hasira ako nayo nilimwacha Mombasa.
Hasira gani kuja hapa? Mbona unasonga nyuma? Kuja hapa.
My son kuja ukae hapa.
Anakuja hapa kufanya nini?
My son kuja hapa.
Nitawapika wote. Nitawapika wote.
Tulia.
My son kuja hapa.
Aya, wacha tutafute nini?
Pita huku wewe. Pita huku.
Wacha tulete mama wazazi wa Sara. So make sure uko huko around, sawa?
Pita huku.
Wacha tulete wazazi wa Sara, sawa?
Ni sawa.
Yeah, tutatafuta tuwalete, tuongee from there tuchunguze hiyo ni culture gani ama ni vitu hizo ni madini gani zenye wako ndani.